Bismillah, tuko tayari.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Hii inayoonekana hapa ni familia yangu. Na hapa tulipo kama tulivyosema mwanzo ni nyumbani kwangu. Na huyu ambaye nimemkamata hapa ni usingizi wangu. Na kama nilivyosema, mmoja hatunaye hapa kutokana na hali ya maradhi alionayo, na naomba muombee dua kwa sababu juhudi yake naye ni kubwa sana katika harakati za dini hii. Namna ya kuishi tunavyoishi kifamilia hapa, kwa kweli namshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Matala yangu mimi, nilipozungumza neno matala nafikiri msamiati Tanzania wanaujua vizuri.
Wa nje hawajaujua.
Wake wenza yani. Naishi na wake wawili.
Mashallah.
Wake zangu hawa kusema kweli alhamdulillah. Ninachoshukuru ni kwamba hawajawahi kunipa changamoto ngumu. Changamoto ngumu ni ile hali ambayo kila ukirudi nyumbani wamepigana, kila ukirudi nyumbani wamesutana, kila ukirudi nyumbani vile. Changamoto hiyo hawajanipa kusema kweli, nashukuru kwa sababu kila mmoja wapo katika hawa anakaa na mimi kwa matarajio ya kupata mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa jambo lingine lolote, kwa sababu kama unavyowaona mke wangu mimi sio mke wa mafungu, ni mke kabisa mwenye kwao.
Allah.
Ewa. Ni mke mwenye kwao, ni wake wenye kwao, ni watu ambao sio wa mafungu kusema kwamba sababu wamekosa kwa kukaa, wamekosa kwa kwenda kujistiri. Hapana, ni wake ambao alhamdulillah Allah amewajalia wajihi mzuri na kila kimoja. Na kuna wakati nasikia taarifa wanalaumiwa, unakaje na mtu kama yule, watu kama nyie, lakini bado wanastahimili hivyo. Kwa hiyo nasema kwenye upande huo wananisaidia, lakini pia katika hali ya ajabu, ukifika hapa bila kuambiwa mtoto huyu ni wa mke yupi, mtoto wa mke yupi, itakupa kazi sana kujua, kwa sababu jinsi walivyowalea watoto wao wameleleka katika misingi wajione wao ni wao, wala wasijione mimi huyu ni wa fulani, huyu ni wa yule. Hapana. Na ndiyo maana utakuta kwamba mama mmoja wapo akichelewa kupika na akibugudhiwa, mama chakula, mama chakula, utakuta anamfukuza, nendeni kwa mama yenu mdogo kule kaleni, kwa hiyo lazima mle hapa.
Allah.
Majambo haya si rahisi kuonekana katika baadhi ya wake wenza, si rahisi hata kidogo.
Kweli.
Wallahi wa billahi wa tallahi, baadhi ya majirani zangu ambao wana uke wenza wananijia kinyemela na kuniambia, ustazi, wewe inawezekana ni shehe, kuna dua zenu nyinyi wa shehe, watu wakubwa nyie bwana, hebu nipatie dua na mimi watulie bwana. Lakini ukweli ni kwamba dawa yangu mimi ilikuwa ni vitu viwili tu. Kwanza nimewaeleza ukweli wa vile nilivyo mimi, sikuwadanganya. Lakini pia wanaona kabisa siwadanganyi. Kwa vipi? Unaweza kusema mdomoni, mimi niko na nyie tu na nitajitahidi kuhakikisha kwamba niko nafanya uadilifu kwenu. Alafu kinyemela nyemela unamfanyia uadilifu, unamfanyia kitu mmoja tu. Lakini mimi mpaka wao wenyewe mioyo yao imethibitisha kwamba mimi niko na wao, alafu ninachokifanya simpendelei hata mmoja wapo, mpaka umenithibitisha kwa nafsi hiyo. Lakini kikubwa sana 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 huwa nawasisitiza na kuwaeleza, nyinyi ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewaandalieni fungu kubwa kuliko hili mnaloliona hapa, kwa sababu kukaa na mtu wa aina kama yangu ni changamoto kubwa, kwa sababu kuna wakati mimi mwenyewe najiweka sehemu yao, alafu mimi najiweka sehemu yangu, nione ningeweza. Na basi sisemi jibu napataga ni lipi, lakini changamoto naionaga ni kubwa, ni kubwa. Ndugu zangu, na kuhusieni nyinyi mliopo hapa na nyinyi mnaonitizama, hakuna kitu ambacho unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu katika neema zote, lakini neema ya macho mshukuru Mungu sana. Kukosa macho moja kati ya changamoto ngumu ambayo haipati kutokea wala kufananishwa na changamoto nyingine yoyote unayojua wewe. Haifananishwi na changamoto ya umasikini, haifananishwi na changamoto ya kukosa sijui gari, haifananishwi, kwa sababu kukosa macho kuna kufanya nafsi iwe nyonge sana. Hata pale watu wanapocheka, hata kama wanacheka yao, unahisi wanakucheka wewe labda. Watu labda sehemu ya kustirika wewe kwenda kujihifadhi, labda chooni, mtu akupeleke. Hakuna sehemu istara ya aibu kama ile, inabidi mtu akupeleke na akusubiri, sio kukupeleka tu, akusubiri. Kwa Kweli ni changamoto ngumu. Naishije nao watu hawa? Ni kwa sababu wao wana imani kubwa na mie, na mimi nawaheshimu sana watu hawa, nawaheshimu mno. Kwa hiyo haya ndiyo mambo na siri kubwa ambayo inafanya mpaka leo watu hawa niko nao na hakuna anayenisumbua kusema ukweli. Hawa watoto wananiona mimi ni sukari. Watoto wangu wananiona mimi ni sukari kwa sababu nawapenda, na wao Mwenyezi Mungu kawajalia mapenzi ya ajabu sana kwangu mimi. Ninapokuwa sipo hawalali hawa mpaka wahakikishe mimi nimerudi, ndio na wao hatakula kunafunguka. Mwanangu Asia, mwanangu Halima, mwanangu Zurfa, mwanangu Aisha, mwanangu Mwantime, mwanangu Murtadha, mwanangu Hafidhi, mwanangu Muniri, mwanangu Mustafa, mwanangu, jamani, wako wengi sana, sijawasahau. Maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu awalipe, mwanangu Harwa. Hawa wote ni watu ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Mwanangu Salima kadhalika, bila kumsahau. Hakika mwanangu Sarwa, hakika hawawezi kupata usingizi. Mwanangu Bwana Shuaibu, ingawa yeye si mara nyingi kupatikana hapa kutokana na kimo chake, ameamua kwenda kutafuta tafuta. Bwana Ramadhani naye kidogo kwa mujibu wa kimo chake, ingawa hakikupaswa wategemewe sasa, lakini kwa mazingira yangu mimi wanalazimika wajitoe, wakimbie Bwana Ramadhani na wengine. Kwa hiyo upendo, kuheshimiana, hizo ndio siri kubwa ambayo inafanya mpaka sasa tuwe na maisha ya raha. Niongeze tu pale posema Sheikh Usman kapaona hapa, lakini kiukweli hii nyumba yangu kwa sasa paa limebomoka, paa si zuri. Mvua ikija hapa ni kama chekecho. Linahitaji sana marekebisho. Kwa wale ambao watapata uwezo waturekebishie hiyo, na baadhi ya mambo mengine pia nitasema nao off mic insha Allah. Hii ndio hali tuko nayo hapa, lakini kusema kweli mazingira yetu, maisha yetu yanahitaji sana kushikwa mikono kila mara, kila siku, kila nyakati. Lakini tunakuombeni sana mtuombee subira na sisi. Nasi pia tunakuombeni nyinyi subira, wepesi, nguvu na kutokata tamaa na familia hii. Na Allah atakupeni ya dunia na ya akhera, atayafungua, atawabubujishieni riziki kama anavyobubujisha mvua, kila mmoja imtosheleze. Na kila aliyechukua hatua kutoka huko alikotoka akaingia katika nyumba hii kwa uwezo wake Allah, wallahi wabillahi watallahi, mtaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yenu, ndani ya familia zenu, ndani ya vipato vyenu, ndani ya shughuli zenu, ndani ya imani zenu, ndani ya dini yenu. Allah atakunyanyueni daraja inshallah kwa uwezo wake. Sina cha kuwapa mimi mlichokifanya.
Au kuna wanao?
Ya kwanza ya shekhe, lakini pale itakapoonekana kuna baadhi ya maswali nataka kuniuliza mimi moja kwa moja, namba zangu nyingi na nitataja zote kwa leo hizi zifuatazo. Kwanza, 0786 37 09 19. Hii inapatikana hata kwa njia ya WhatsApp. Namba nyingine naitumia 0745 0745 58 90 11. Ya kumalizia 0718 15 25 75. Namba zangu mimi ni kama kituo kikubwa cha polisi, wakati wote kiko wazi na nitapatikana katika nyakati zote insha Allah. Kitu kikubwa sana ndugu zangu, karibuni sana tushikamane mikono kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Allah. Innal muttaqina mafadha, waliofaulu ni wale waliomcha Mwenyezi Mungu, na sisi tunahimizana ucha Mungu. Taawanu alal birri wattaqwa, tusaidiane katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Tushikamaneni sana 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 ndugu zangu. Kidole kimoja hakivunji chawa. Osman Maiko yuko peke yake, anafanya kazi kubwa sana katika kila nyakati kwenye familia hii, anaitupia macho sana sana. Kwa hiyo naomba sana mpeni msaada mtu huyu, muongezeni nguvu mtu huyu, ili tuweze kusimama kikamilifu kama wanavyosimama wengine, na furaha ipatikane kama wanavyofurahia wengine. Na nyakati hizi ni nyakati za shule. Alhamdulillah, Allah mimi amenijalia kwa kipindi hiki, ukiondoa watoto wangu ambao tayari wao katika vidato tofauti tofauti, lakini wanaoingia form 1 mwaka huu tu wako 4. Kwa hiyo maandalizi yake yanahitaji sana nguvu za pamoja ili kuhakikisha watu hawa wanaingia sekondari bila kujisikia vibaya, bila mikwamo ya aina yoyote. Naamini inawezekana kwa sababu mshafanya mengi. Ni hivyo.
Lingine pale ongeza, maana umetaja una namba WhatsApp na wewe na hali yako hiyo. Namba WhatsApp alafu watu kukupata huku wapi hujaelezea yani.
Ninakopatikana huku
Huku kunaitwaje?
nipo katika wilaya ya Ubungo hii, kata ya Makuburi, na sehemu nilipo hapa tunapozungumzia ni mtaa wa Kajima.
Wilaya.
Mtaa wa Kajima kwa ujumla penyewe eneo la kijiografia panaitwa Kibangu, Dar es Salaam, Tanzania.
Na wewe unafahamika kama nani huku?
Mimi nafahamika kama Bwana Haidar, Sheikh Haidar, nafahamika hivyo, lakini unajua sisi wa Afrika tuna majina yetu yale tunaotokaga nayo kwenye kuzaliwa. Ustazi Asara, hilo naifahamika nalo sana pia. Ustazi Asara, naam. Sana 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 sana. Hivyo huku ukija hata ukimuuliza kuku kama atakuwa mwenyeji anajua hapa. Kabisa, labda wale kuku wageni tu.
Ah, mpe shehe hapo, shehe.
Sheikh Haidar, mambo ni magumu kwa watu wote, ni magumu
Shehe, ungechukua mic.
na hata sisi wenye macho inatokea mara kulala njaa. Wewe ishai kutokea jambo kama hilo?
Alhamdulillah rabbil alamin. Sijawahi. Na namuomba Mwenyezi Mungu hao waliokushai kulala na njaa kama ni mara moja isijirudie. Na sisi ambao hatuje kukutana na mtihani huo usije. Hatujawahi kulala na njaa kusema lillahi. Tunaweza kuchelewa kula lakini hatujawahi kulala na njaa.
Mashaallah. Umesema una watoto wangapi?
Watoto wangu wote kwa wote wanafika 13.
Na una muda gani ndoa zako hizi wake wawili?
Ndoa zangu mimi nina muda nao mrefu toka huko kwa 2001 niko nao.
Ah, uko nao.
Niko nao, hawajawahi kuondoka na hawajakufikiria kuondoka na naamini hawaondoki.
Mashallah.
Washafika.
Hao wamefika.
Ah.
Hapa wamefika.
Kubwa zaidi, shemeji zangu, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri, na sisi nyoyo zetu zimefunguka kwenu kwa kiasi kwamba mnaishi na shekhe wetu, anapata utulivu, anafanya nasaha. Kwa kweli mimi sikuona busara kuja peke yangu, niliona hapana, na mimi ni bebe wa kwangu, angalau nao wakitoka hapa watajifunza kwanza kitu subira, sababu kuna leo na kesho, japo nasi hatuombi mabaya. Wake zangu jamani, Mungu aepushie mbali, lakini nasi tukifikwa na mitihani mtuvumilie, mtuvumilie. Swala zima kuishi na wanawake ni akili ya mwanaume ambayo haihitaji hata darasa la saba. Siku zote tunasema ndoa inahitaji timing, na wanawake hawana tabu, ukiwawezea basi alhamdulillah. Na mara nyingi Sheikh Haidar, nikuambie, mimi nishawahi kukutana na binti alivyosikia kuna mwanaume kipofu akasema mimi huyo ndo namtaka. Na mabinti wa siku hizi hata wanaume vijana hawawataki kwa sababu changamoto imekuwa kubwa, imekuwa kubwa. Kwa hiyo pia kwa upande mwingine pia ni kheri, yaani kila kitu kina kheri, hakuna kisichokuwa na kheri. Na zamani alikuwepo mfalme mmoja ana wafanyakazi wake. Sasa hao wafanyakazi wana imani kila kitu tu, wanasema wao kila kitu ni kheri. Yule mfalme hakubaliani, kazi zao zilikuwa kuwinda. Wakaingia porini kule, walipoingia porini wanawinda, mfalme akajikata bahati mbaya. Wote wakasema kujikata kwako ni kheri. Alichukia sana mfalme. Waliporudi nyumbani akawatia gerezani, akamwambia haya, ingieni gerezani. Wakamwambia hata kuingia gerezani kwetu ni kheri. Akaona hawa kweli madarueshi. Basi akawa anawinda peke yake. Sasa mwisho akasahau mipaka yake, akaingia nchi si yake, akakamatwa na nchi ile. Wana tabia kila mwaka wanafanya kafara ya kuua mtu ambao si wa kabila lile, kila mwaka. Akakamatwa naye hajulikani kwamba ni mfalme, wakasema mwaka huu hatujapata kuua, huyu ndo kaja. Akapelekwa kuuawa, akatolewa nguo zote, akaonekana ana kovu la kujikata. Wale wana sharti zao.
Mtu mwenye alama ya kujikata hafai katika mila zao. Wakamwambia haraka sana, ondoka kwako, utatuharibia mila zetu, una alama, hufai kuuliwa wewe. Basi alitoka mbio, kujikata kwangu kheri, na kati alikataa. Alipofika akawatoa wale watu wake gerezani, akawaambia jamani, kujikata kwangu kheri. Akawaelezea kile kisa, akamwambia tulikuambia, na hata sisi kututia gerezani pia kwetu ni kheri, tungepotea pamoja, si hatuna alama, tungeuliwa sisi.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu ni kheri, umeona. Kwa hiyo pia vile vile na hawa pia wako na kheri. Alikuwepo kijana mmoja alikuwa ni mlemavu wa macho, akawa anatafuta kuposa, kila mmoja anakataa kwa sababu nitamuongozaje mtu kama huyu? Akawepo bibi mmoja mtu mzima, asema mimi huyu ndo namtaka. Mashallah, wakaishi vizuri kwa mapenzi, bibi anamwekea mume wake kijana maji, mambo mazuri, hawana sumumu wala nini. Ukatokea Wachina wanatangaza, bwana, sisi mtu alopata mtoto wa jicho tunamchuna macho yake anaona vizuri. Basi yule kijana akamwambia yule bibi, mke wangu, nasikia kuna madaktari huko wamekuja, baraza sawa eh? Kwa hiyo kama wamekuja na mimi nipeleke, pengine wakanchuna haya macho ili nipate kuona. Bibi kawa mkali, utaka uone nini? Ambia nikuone hata wewe mke wangu.
Sawa sawa.
Akamwambia hili haliwezekani. Kwa sababu anajua akiniona ataniona kumbe mimi mzee bwana.
Basi
Kwa hiyo kila kitu kina kheri yake.
zaidi yake
Inshallah Sheikh Haidar, si tupe mpunga huo tuule, lakini inshallah sisi tutasimama na wewe na watu washasikia makulaba yako.
na inshallah. Amina.
Kilichobakia tuwaombe tu watu wa kamera waoneshe hapo panapovuja ni wapi, na kama msikiti wake si mbali basi waumulike.
Amina. Ay, sio mbaya.
Inshallah khair.
Sheikh,
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Wasiwasi kwa binadamu ni jambo la kawaida, kwa sababu anasema wasiwasi ndio akili. Kwa upande wangu mimi kusema ukweli, watu nilionao ni wale wenye kuaminika, akiba anajiibia mwenyewe, kwa sababu ni wake zangu hawa nilokuambieni nawaamini, ni watoto wangu ambao nikwambia nawaamini. Na mara nyingi, bahati nzuri, mtu akinitumia kiasi, nishawatega mara nyingi tu hawa. Mtu akinitumia kiasi ananiambia bwana, hiyo ni elfu kadhaa, alafu namuuliza mtu, hiyo message ni shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Hawajawahi kunizuru hawa nilionao, wake zangu hawa, watoto wangu hawa, hawajawahi kunizuru. Na kuhusu namba ya WhatsApp, kwa kweli ni hii ambayo kwetu sisi huku Tanzania ni ya Airtel, ni 0786, yani 0786 alafu 37 halafu 09 19. Ni hii hii ndio ya WhatsApp ambayo ndio ninayoitumia kwa njia hiyo, na muda mwingi sana kama unavyonijua mimi siwezi kukaa hata dakika 10 nje bila mtu. Kwa hiyo muda wote nakuwa na mtu, msaada unakuwa ni wa muda wote kusema kweli. Kwa hiyo mashaka ondoeni, kinafika mnachotuma, kinafika mnacho. Ukitaka kupata uhakika zaidi, wewe ukishatuma afu sema, bwana, nimetumia kiasi fulani kimefika, basi inshallah nitakuthibitishia hawa watu ni waaminifu, hawa watu ni wana, kwanza wao wananionea huruma mimi zaidi kuliko kitu chochote.
hebu tusaidie.
Haisei ni story ndefu, lakini kwa ufupi, kwa kusimplify ni hivi. Sheikh Usman Michael mimi nimeletewa na Mungu mwenyewe, kwa sababu namna ya kukutana kwetu kwa kweli kimiujiza ujiza. Kwanza kabisa mimi nilikutana na Sheikh Usman Michael katika harusi ya rafiki yangu ambaye kwa wakati huo alikuwa anafanya kazi TAKUKURU kule, Bwana Sefu Mohamed alikuwa akiozesha mwanae. Kwa hiyo alinialika mimi kama mmoja wa ndugu zake. Sheikh Usman Michael sijui yeye alikwendaje mahali pale. Mimi nikapewa nafasi ya kuzungumza katika ile harusi. Baadaye akapewa nafasi kuzungumza Sheikh Usman Michael. Kanizungumzia mimi vizuri kama vile ananijua kwa miaka mingi. Alafu alikuwa anataja yale maeneo ambayo mimi napatikanaga, nikapata hofu kubwa, nikasema au mmoja kati ya walikuwa bado tuba kunifuatilia. Hakika hiyo moja. Lakini mara ya pili upande ule ule wa Yombo Machimbo kule, mimi nilikwenda kwa ajili ya Ijumaa. Lakini naye siku naye alikuja kwa ajili ya Ijumaa hivyo hivyo, tukakutana tena. Hiyo siku sasa ndio akaniambia hivi, Sheikh Haidar, nakutaka wewe siku ya Jumapili, hiyo ni Ijumaa, Nakutaka siku ya Jumapili ufike nyumbani kwangu. Akanielekeza nyumbani kwake ni wapi. Aya, nikamuuliza nifike saa ngapi? Kasema fika pale, ili kama inawezekana jitahidi chai tunywe sote. Nilifeli kusema ukweli kuja katika muda ule kutokana na changamoto ya kimaumbile niliyokuwa nayo. Unajua mimi ili nifike sehemu lazima niazime macho, sio? Na sasa wakumwazima kwa siku hiyo hakupatikana upesi. Basi mimi nilipoyapata ile macho ya kuazima nikafika kule. Kwa kweli alhamdulillah, tukaongea tulivyoongea, lakini kikubwa sana alichonitaka tuweke ukaribu. Tuweke ukaribu wa kimahusiano. Sikuwa najua kama yeye anaendesha shughuli gani pale, kwa kweli sikuwa najua. Nilipofika pale nikakutana kama na surprise ile ya shughuli anazozifanya na idadi kubwa ya watu wanaoingia na kutoka pale na idadi kubwa ya wasaidizi wake. Lakini cha ajabu, yeye sikumtofautisha na wafanyakazi wake au wasaidizi wake kwa maana ya mapokezi yao. Nilichukuliwa kama mmoja kati wa mashehe wakubwa wenye mambo mengi, wenye kila unachostahili kuheshimika kusema ukweli. Lakini kwa kweli baada ya pale sasa ndio akantaka yeye mimi niwe na kwenda pale, akaniambia ulipokuja huu mlango tuliufungua, lakini hatutaufunga huu mlango kwa ajili yako wewe. Ili maana yake ni kwamba uwe unakuja kila mara hapa tushirikiane katika shughuli hizi za kidini, kwa sababu wewe ni mwanadawa na mimi ni mwanadawa, lakini mimi nimekwenda mbali zaidi na dawa na dawa. Na kwa kweli pale niliondoka na zawadi Sheikh Saimu ya dawa ya kuimarisha mifupa.
Mashallah.
Dawa ya kuimarisha mifupa.
Sasa
Dawa ya kuimarisha mifupa nilitoka nayo pale. Alhamdulillah. Kwa kweli
Saimu hajaijua hiyo.
hiyo simu ya mifupa anaijua vizuri.
Maki wasaidie, kuna watu wanasikiliza hii. Hiyo dawa.
Chochote kile ambacho kina ulegevu kwenye mwili wako, huyu bwana dawa zake anazo.
Mashallah.
Dawa ya kuimarisha mifupa na mifupa anayo dawa hiyo.
Ashaielewa.
Hiyo imeeleweka. Kwa hiyo mimi nimezoeana naye hivyo kiukweli, na mpaka sasa ameniweka mikononi kwake, na kwa kweli hata namna ya kukutana na wenzangu wengine kwenye mitandao huko, kwa kweli limetokana na yeye, kwa sababu ameniambia niwe naongea kwenye ile TV online yake. Kwa kweli ndio naitumia mara kwa mara ninavyotaka mimi, sio ninavyotaka yeye, ninavyotaka mimi kwa muda ambao mimi ninao. Kwa kweli mpaka sasa tunasema yeye ndio mlezi wangu kwa sasa hivi, ndio mlezi wangu, kwa sababu pamoja na umaarufu alionao, jina alilonalo, lakini simu yangu mimi nikipiga hata usiku wa manane anaogopa kuacha kuichukua, kuacha kuishika. Alhamdulillah, Allah amlipe kila la kheri yeye na familia yake kwa juhudi yake na juhudi zao, kwa sababu hata nikifika pale aina ya huruma ninayopewa, aina ya unyenyekevu ninayopewa kuanzia pale reception, kusema kweli sina cha kuwapa watu hawa. Na nilifurahi sana kuambiwa kwamba anakuja na jopo la baadhi ya wafanyakazi wa shughuli hizi wa muda mrefu, akiwemo wewe Bwana Saimu, nimeambiwa utakuwemo humu. Alhamdulillah, nimeshukuru sana kwa sababu wewe nina imani utakuwa balozi mzuri sana, kwa sababu umeyaona ya mazingira, unayaona ya mazingira. Na kwa Usmani Michael na familia yake, naamini kwangu mimi watafanya mara 10 ya yale waliokuwa wananifanyia walipokuwa hawanijui. Leo wamenijua vizuri zaidi. Kwa hiyo leo, kwa kujibu swali lako ndugu.